Go by the name Mido Focus. Bado tumepata bahati ya kukutana na naweza nikasema mkongwe, lakini pia naweza nikasema chipukizi kwa sababu wengi wenu hamumfahamu. Anaitwa Mr. Dulla Official kama sijakosea, si ndio?
Naulonda.
Mr. Dulla Official Naulonda. Naweza nikamwita msanii wa kizazi kipya, naweza nikamuita pia mkongwe kwa sababu wanaomfahamu ni wachache, ila wengi wenu ni mgeni machoni mwenu, ila ni wa kitambo kidogo, toka 2017 ameanza mziki wake. Kapambania kapambania kwa kiasi chake, ila wakati bado mimi naamini yumo. Sema tuna story naye mbili tatu leo kuhusu mziki wake, changamoto gani? Why toka 2017 mpaka leo afu bado yuko vile vile, wakati wasanii kibao wameasa mpaka sasa hivi wamefika, bado naona sasa hivi sasa ndo kama anakuja anatilia maanani katika mziki wake. Eh bwana, mambo vipi?
Bwana fresh.
Eh bwana Mr. Dulla, samahani bwana, na maswali baadhi ambayo mimi na mashabiki wangu tunahitaji tufahamu. Yaani nabeba husika wa mashabiki zangu kwa sababu hawawezi kuja kukuuliza, lakini nipata chance hiyo kwa bebe. Eh bwana Mr. Dulla, rasmi kabisa, rasmi kabisa unaanza mziki ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2017 ile.
2017 mpaka hapa 2016, miaka mingi imepita. Kitu gani kimekwamisha yani mpaka leo Mr. Dulla unaonekana mpya bado yani? Yaani wewe leo ukipita katika macho ya mashabiki wewe ni mpya. Kitu gani kinachangia wakati umeanza mziki muda?
Nasema ni uzembe wangu mwenyewe.
Why?
Kwa sababu nilikuwa ni siamini kama mziki unaweza kuwa mkubwa kama hivi, unaweza ukakupa pesa na ukawa mtu mwingine kabisa. Na vile vile nacho kitu chengine media zilikuwa chache, mfano kama nyinyi hivi, ushaona Mido Focus na nyingine nyingine, umeona mlikuwa mjajitokeza. Kwa hiyo tulikuwa tunatumia nguvu nyingi sana, unajua nguvu nyingi sana ni mpaka kupeleka mziki, na tulikuwa tunashindwa kwa sababu tayari walikuwa kuna watu wao tayari tena.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ukutilia maanani mziki wa Singeli kama utakulipa.
Sikutilia maanani kwa sababu ulikuwa tayari unanikatisha tamaa, kwa sababu kipindi hicho mtu unategemea radio. Umeona eh? Unategemea radio, hakuna TikTok, hakuna nini, ushaona? Sasa kule unapoenda kule unakutana sijui na nani na nani, wana mambo yao, wana watu wao, wanawapanga. Ushaona? Sasa inakuwa ngumu sana, yani wewe peke yako una mtu yote ambaye anakusaidia mpaka ukafanye shughuli zako kibiashara chako, utupe hela na unatupa hela vile vile kwa wahusika hao vile vile wanakupotezea. Ushaona? Alafu utakuta mwingine atoe hela alafu mambo yanaenda kwa sababu ya jina lake kubwa.
Mr. Dulla, naomba unisaidie, ni changamoto gani ambayo kubwa ushakutana nayo toka 2017 mpaka sasa hivi 2026? Changamoto gani kubwa ilo kupelekea mpaka ukasema mimi nataka niache kabisa muziki katika career yako yani ya muziki?
Changamoto ni kwamba kwanza, cha kwanza unatakiwa uende studio. Studio pia kunahitaji hela. Producer hakuelewi hata uwe chawa vipi yani, lakini mwisho wa siku anasimama kwenye mistari yake ile ile.
Hauna management?
Sikuwa nice na wala sina mpaka sasa hivi. Changamoto nyingine, sawa, ushatoa wimbo, sasa unataka kupeka radio. Vile vile yule mwana vile vile akuelewi mpaka umpe cha kwake. Ushaona eh? Na hata ukimpa cha kwake, yani unaweza kufanya mchezo, unaweza ukafilisika. Uwezi kukaa siku mbili kakutafuta tena. Ah, umesikia ile? Umesikia kitu kile? Yaani akishakwambia umesikia, ina maana yani wewe tena wewe uandae mazingira. Umeona? Sasa unajikuta wewe mwenyewe unaanza kumkimbia yule jamaa.
Sema sasa hivi social media zina push sana muziki wetu wa Singeli, sasa TikTok, Instagram, Facebook zina push sana muziki wa Singeli. Vipi katika hiyo mitandao ya kijamii wewe upo, ushajiunga ni ushajoin huko?
Huko nimeshajiunga, nipo.
Kwa sasa hivi tutegemee mambo mazuri kutoka kwako. Kila siku challenge mpya, kwa sababu sasa hivi ili ngoma yako iende lazima kwanza itrend TikTok.
Ndio.
Tutegemee challenge mpya, nyimbo mpya kutoka kwako, magoma mapya tuyasubiri kutoka kwako.
Kabisa kabisa yani, kabisa yani. Kwa sababu ndo kama hivi nyinyi mpo mnatusaidia, shona na wengineo sitaki kuwataja, mnafanana nao. Kwa kweli yani ndio maana utakuta hata kizazi cha sasa hivi kimekuwa faster tu. Shona bwana. Kwa sababu mambo ni yako rahisi rahisi.
Msanii mdogo anajulikana kila sehemu.
Faster. Lakini kipindi hicho mwenzangu na mimi si mchezo.
Mr. Dulla, hebu ongea na viongozi ambao wamepewa dhamana ya kuendesha mziki wetu, yani mziki wa Singeli. Viongozi wetu, kitu gani kifanyike ili kuwainua nyinyi ambao mpo chini, kwamba hamjulikani na mtu yoyote, hamna management, ila mnajipambania nyinyi kama nyinyi ili mziki wenu usimame. Kitu gani kifanyike ili nyie kuinuka?
Kwa viongozi mimi nilikuwa nawaomba, mfano kama anapokuja Longoni na sehemu nyingine, Na kuja kwenu nye media bado. Naona utakuta underground anapanda pale juu. Nyie hamtokei. Mpaka sasa apande fulani yule mkubwa yule au ambaye yupo kwenye cover kule kaekwa, ndo mnaweza kutokea. Sasa wajitahidi viongozi watafuta watu kama nyinyi, hata kwa nguvu zao wenyewe wanahakikisha yule msanii wa kwanza underground yule anaanza tu, kamera anamulika, atamsaidia sana mpaka mwisho yani. So mpaka pande msanii fulani mkubwa aanze na yule yule underground, kamera ianze kumulika yule na wenginewe, itasaidia sana mimi nadhani.
Nzuri hiyo. Na samahani pia kwa changamoto ambazo zinatokea, kwa sababu zitafanyiwa kazi, kwa sababu watu wa media wenyewe ndio sisi na ujumbe tunaopata. Mr. Dulla, hivi ni kitu gani kilikushawishi au nani alikuinspire mpaka uingie katika muziki, katika tasnia hii ya muziki? Kwa sababu 2017 naamini ulikuwa bado ni mtu mzima, haukuwa bado mtoto, ulikuwa bado ni mtu mzima, huwezi kushawishiwa. Ni mwenyewe maamuzi yako, na kuna kitu ambacho kilikushawishi, kwa sababu na mimi hapa nina kitu na naweza kufanya kitu. Kitu gani kilikushawishi mpaka ukaingia huko, au nani alikuinspire mpaka wewe uingie kufanya muziki wa Singeli?
Bwana, swali hilo zuri. Kwa sababu mtu ambaye amenishawishi mimi au kitu ambacho kimenishawishi mimi, yani kusema kweli, mimi nilikuwa nasikiza Bongo Flava yani muda mrefu sana, toka inaanza Bongo Flava yani inaanza yani mimi nasikiza Bongo Flava. Yaani kwa kifupi napenda tu muziki. Kwa sababu ukisema mtu ambaye amenishawishi, nitakutajia mtu wa Bongo Flava yani ndo ambaye amenishawishi.
Why sasa hujaimba Bongo Flava umekuja kuimba Singeli?
Bongo Flava nilianza kuimba toka 2014. Tena huko ndo ilikuwa ndo balaa kabisa huko studio, yani hata sehemu ambazo, kwa sababu sisi tumezaliwa maskini, majumba yetu yalikuwa hayana hata umeme, inabidi sasa utoke wewe uende saluni kwa mwana yani. Shaona mwana unampigia makelele na kichwa chake ananyoa, anakutupia, anakutafutia speaker, anakuweka huko mbali kabisa. Nenda kaimbia huko. Shaona bwana, tena hapo kipindi hicho una kanda ya tape. Umeona bwana, so hizi sijui sasa hivi una flash sijui una kisimu chako. Hiyo kanda yenyewe ya tape unaenda kununua Kariakoo, bei ya hali kweli kweli yani. Sasa huko ndo mambo yalikuwa magumu kabisa. Pia huko ndo nikaachaga. Kaingia kwenye shughuli tena za mzangu na mimi upate riziki ule basi. Kwa hiyo mpaka imeendaenda hiyo miaka hiyo ndo namuona huyu skater huyu DJ skater huyu alikuwa na ki studio chake pale mwenyewe. Akasema mimi mbona hizi mambo nazipenda hizi. Ngoja nikale mazoezi pale. Kitendo cha kwenda kula mazoezi ndo likaibuka. Yaani haya mazoezi ndo likaibuka ile lijimbo hilo likaenea pale mtaani. Ushaona bwana. Kuenea mtaani nikaona basi kumbe inawezekana. Ndo kujitosa moja kwa moja sasa. Unaona? Lakini hiyo tu wakati tuna rekodi huo wimbo huo na ulonda huo haukuwa rasmi kwangu. Mimi nimeenda kufanya tu mazoezi tu bana, mimi ngoja niingize tu mavoko yangu. Kitendo cha kufanya mazoezi naona ukaenea pale mtaani, akatokea huyo director huyo anaitwa Idrisa, alikuwa anadili sana na Yuda. Sasa na mimi nikampata pale pale. Ushaona bwana. Naye akanishuti, tukatoa huo wimbo huo, akaupeleka huko kwenye kituo cha radio, unaona bwana. Kweli ikaenda, ikakama kichekesho kichekesho hivi, umeona? Neno lile na ulonda watu wanashangaa shangaa, sauti yangu ilikuwa nzito kwa sababu hakuna mixing pale. Umeona bwana, yani kama vile unaimba kwenye simu hivi, yani kilitoa nimelitoa ile sauti. Basi ile basi ndo nikaingia mazima. Ndo ngoma uingie ucheze, kuingia ndo nikakutana nayo mambo kibao kama nilivyokuhadisia hapo mwanzo hapo.
Bwana Mr. Dulla, haupati changamoto katika, yani mfano unapokuwa mtaani hivi unataka kufanya mazoezi labda au kukaa na wana, yani kwamba umri wako afu na mziki ulioingia huoni kama ni mziki wa vijana sana afu umri umekimbia, ni umri wako kama ni mtu mzima kidogo. Haupati changamoto yani mitaani huko kwa hapo watu wanakusema yule bwana mtu mzima umri umeshaenda sasa hivi anang'ania miziki ya watoto?
Hawasemi kwamba ni mtu mzima, ila wanasema kwamba yani wewe kila siku utoki, Mama Amina katoka juzi tu amekupita hapo, wewe muziki unachungu unasikilizia kwenye geto lako. Yani ndo changamoto ni hizo, ushaona. Lakini ile sijui mtu mzima hiyo sijasikia. Yani kwamba wao wanachoamini kwamba nina muda mrefu alafu sijatoboa, kwa hiyo yani sina kipaji.
Familia yako ina mchango gani katika kali yako ya muziki?
Wao wanafurahia. Wanafurahia tu, yani mimi nikifanya hili jambo wanafurahia sana, wanapenda.
Hivyo yani. Ila mambo mengine nahangaika tu nayo mwenyewe, wanafurahia tu ni kile ninachokitoa, wanakiona, wanakifurahia.
Mziki wa Singeli unahitajika utoe ujumbe au maudhui yake yafundishe watu. Je, kwako katika ngoma zako ambazo unazitunga, ni ujumbe gani unahitaji watu uwafikie, yani wasikilizaji? Ni ujumbe mkubwa ambao unaubeba katika ngoma zako ambao unahitaji ufikishe katika jamii inayotuzunguka.
Ni kweli sio muziki wa Singeli, karibia nadhani muziki yote yani.
Wote.
Lakini watu wanaangalia soko, watu wanaangalia upepo. Ukisema bwana wewe dili na ujumbe tu, maneno magumu, hawakuelewi. Wewe ukitia tu neno fulani tu hivi ambao linaendana na wao, hii ngoma imetoka. Lakini sio kama designer kina FDQ yale maneno
Ngumu sana.
ngumu sana yani, ngumu sana. Na sio kama unaona hawawezi hawa wanaotuletea maneno ya kijingajinga haya yanaenda. Wanaweza kutunga ujumbe mgumu na wana mistari migumu, lakini wao wanaangalia soko, wanaangalia upepo hapa. Hivyo
Ni wasanii gani ambao kipindi wewe unaanza mziki walikuwa wanatikisa, sasa hivi wamepotea kabisa hapo kwenye ramani? Wanataka unitajie watano.
ambao walikuwa
Walikuwa hit kipindi wewe unaanza mziki, ila sasa hivi hawapo katika ramani.
kwa haraka haraka hapa itakuwa ngumu, lakini itakuwa ngumu kwa sababu yani mpaka wafikirie sasa, umeona?
Nipe wawili.
Bana hapa haya amekuja hapa, amekuja Yuda tu hapa.
Hamna mwingine ukiachana yeye.
Amekuja Yuda. Yaani ni wengi sasa, lakini sasa ndo mpaka ukae tena hivi wafikirie fikirie hivi.
Bwana Dulla, naomba unisaidie wasanii watano wa Singeli wakali wote, awe mkubwa awe mdogo, ambao unahitaji ufanye nao ngoma, unahisi utakuwa roho yako imekaa sawa kabisa na utasema da, mimi bwana mimi sina deni na hawa watu.
Malume.
Mgwani.
Malume namuelewa sana. Kidonge namuelewa sana. Ushaona? Msakadeli naye. Namuelewa yule mshikaji. Umeona eh? Chafkila huyu. Namuelewa sana. Na mwingine wa jinangu Dulla Makabila. Namuelewa sana. Manifongo naye.
Manfongo.
Ule mfumo wake mzuri sana.
Bwana Manfongo, Dulla Makabila, Chafkila, Msakadele, Malume Mgwani, Kidonge, wote wanangu. Mimi naamini tukiamua kufanya kitu tunaweza. Tukiamua kufanya kitu tunaweza. Mimi nampa mawasiliano. Mimi nataka tufanye kitu. Chafkila mwanangu, Kidonge mwanangu, Ibla mwanangu, Manfongo mwanangu, Dulla Makabila mwanangu. Hakuna kitu kinachofeli tukiamua. Mziki mzuri dawa sikio. Bwana Ibla, nani Dulla, tutegemee kitu gani katika mziki wako miaka miwili mbeleni? Mashabiki wako tutegemee kitu gani? Yaani kuanzia sasa hivi na miaka miwili mbeleni.
Mimi nasema tuombe Mungu tu. Tuombe Mungu kwa sababu hii issue bana hii inabidi uombe Mungu sana yani. Kwa mtazamo wangu mimi yani.
Tusijisahau, tuombe sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo atafungua riziki. Bwana, Mido Focus TV tulikuwa na Mr. Dulla Official Naulonda. Tumepiga naye story mbili tatu kuhusu mziki bwana, changamoto, mafanikio fulani na sehemu fulani ambayo tunataka tufike ila bado hatujafika. Tunaomba support zenu, mnaingia katika akaunti zake zote. YouTube yupo, Facebook yupo, Instagram yupo, TikTok yupo. Atataja majina yake mwenyewe ambayo anapatikana katika hizo akaunti ili watu wasogee. Unapatikana kwa vipi na vipi na vipi?
Hivyo hivyo tu rahisi tu. Mr. Dulla Naulonda.
Mr. Dulla Naulonda. Ukiingia Facebook andika Mr. Dulla Naulonda. Instagram Mr. Dulla Naulonda, TikTok Mr. Dulla Naulonda, YouTube Mr. Dulla Naulonda. Naomba sana mkamsupport. Wanangu wa Mido Focus TV, naomba sana mkamsupport, yani tufike sehemu fulani. Mido Focus TV, mziki na riziki.